Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, moja kwa moja kutoka nyumbani kwa aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Nyasebwa Mafuru ambaye amefikwa na umauti kule nchini India alipokuwa kwa ajili ya matibabu, na kama ambavyo unaona shughuli za maombolezo zinaendelea hapa nyumbani kwa marehemu Bunju A jijini Dar es Salaam, ambapo sehemu kubwa ya wanafamilia wapo safarini kuleta mwili wa mpendwa wetu mzee wetu Mafuru ambaye alikuwa akifanyiwa matibabu huko nchini India, lakini sehemu kubwa pia ya wanafamilia ama baadhi ya wanafamilia waliobaki wameungana pamoja na majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya shughuli nzima ya maombolezo. Na wakati huu tunajiunga moja kwa moja na MC wa tukio hili kwa sasa ambaye anakwenda kutupa taratibu nzima za nini tunakitarajia katika shughuli hii ya kuomboleza na kumaaga mpendwa wetu Lawrence Nyasebwa Mafuru.
Basi naomba tuendelee kufarijiana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Tuendelee kuiombea familia, tuwaombee ambao wapo mbali, ambao siku ya Jumanne tutaungana nao. Tuendelee kuwa pamoja nao, tuwaombee, Mungu azidi kuwatia nguvu. Basi tunaendelea na ratiba yetu. Kama ni mgeni umefika, karibu, chakula bado kinaendelea kugaiwa. Chakula cha mchana kipo kwa ajili ya kila mmoja. Buffet liko mkono wangu wa kushoto. Karibu sana kwa chakula cha mchana. Basi tuendelee kuwaombea familia na tuendelee kuikabidhi shughuli yetu yote hii mikononi mwa Mungu mpaka hapo siku ya Ijumaa. Nadhani ratiba zimerushwa, lakini ratiba fupi tu kwamba tunaendelea na maombolezo siku ya leo na siku ya kesho Jumatatu, siku ya Jumanne. Basi mpendwa wetu Lawrence Mafuru atawasili nchini pamoja na mkewe na kaka yake na marafiki ambao wameenda kuungana katika kuleta mwili. Na mwili huo moja kwa moja utaelekea Lugalo hospitali na familia itarudi hapa nyumbani. Jumatano tutaendelea kuomboleza hapa nyumbani, na Alhamisi pia tutakuwa na event ya kitaifa ambayo itafanyika pale Karimjee, na baada ya hapo basi mwili utarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja na familia. Na siku ya Ijumaa ndiyo tutafika tamati ya shughuli yetu ambayo tutakuwa hapa nyumbani asubuhi, na baadaye tutaelekea kanisa la Kisabato SDA Magomeni kwa ajili ya ibada ya kumwombea rafiki yetu, ndugu yetu, baba yetu, kipenzi chetu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Na baada ya hapo tutaelekea makaburini, makaburi ya Kondo Ununio. Tutamzika rafiki yetu, tutaendelea na ndani, baadaye tutarejea hapa nyumbani kwa ajili ya kuendelea kufarijiana. Kila jioni tutakuwa na ibada ya faraja ambayo italetwa na wenzetu kanisa la SDA. Basi tuendelee kufarijiana na tuendelee kutiana moyo. Pia kuna michango ambayo wengi wetu tunaijua iko kwenye mitandao. Basi tuendelee kufarijiana na tuendelee kuiombea familia. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Naam, kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikiliza MC ama muongoza shughuli hii ya maombolezo hapa nyumbani kwa mpendwa wetu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Amezungumza hapo kuhusiana na ratiba ya tukio nzima la maombolezo mpaka kumpumzisha mpendwa wetu, ambapo kwa haraka haraka nami ni kukumbushe ama nikupitishe katika ratiba hiyo kwa ufupi sana. Nikukumbushe tu msiba huu umetokea kule New Delhi nchini India, ambapo kiongozi wetu, baba yetu, ndugu yetu, jirani yetu alikuwa akipatiwa matibabu kufuatia kuugua, na msiba huo sasa uko hapa nyumbani Bunju A jijini Dar es Salaam. Ratiba Tunaelekeza rasmi kuanza leo siku ya Jumapili, ambapo kuna maombolezo hapa nyumbani Bunju A jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio ratiba kubwa kabisa kwa siku ya leo Jumapili, na maombolezo hayo yatawahusisha wanafamilia ambao wapo hapa pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao wanaungana na familia hii ya mpendwa wetu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Lakini siku ya kesho Jumatatu pia tunatarajia ratiba hiyo ya maombolezo hapa nyumbani itaendelea, ambapo ndugu jamaa na marafiki wataendelea kujumuika hapa nyumbani kwa ajili ya shughuli za kutoa pole na kushiriki maombolezo ya msiba huu. Siku ya Jumanne ni siku ambayo tunatarajia mwili wa mpendwa wetu mzee wetu Lawrence Nyasebwa Mafuru utawasili Tanzania kutokea New Delhi nchini India kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ama Julius Nyerere International Airport, ambapo mwili huo mara baada ya kuwasili hapa Tanzania moja kwa moja utaelekea hospitali ya Lugalo kwa ajili ya kuhifadhiwa, ambapo hiyo ndio ratiba kubwa kabisa kwa siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano tunatarajia maombolezo kuendelea hapa nyumbani Bunju A, ambapo pia wanafamilia watakuwepo hapa pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuendelea na shughuli nzima za maombolezo. Lakini siku ya Alhamisi ndio shughuli ya kitaifa ya kuaga mwili wa mpendwa wetu ndugu yetu Lawrence Nyasebwa Mafuru itafanyika, na matarajio ama taarifa ya awali iliyothibitishwa, shughuli hiyo itafanyika ama inatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Na siku ya Ijumaa ndiyo siku rasmi kabisa ambapo familia, wapendwa, viongozi wa nchi, lakini pia ndugu jamaa na marafiki watakuwa kwenye wakati wa kumsindikiza mpendwa wetu Lawrence Nyasebwa Mafuru katika nyumba yake ya milele, ambapo anatarajiwa kuzikwa katika makaburi ya Kondo, maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam, ambapo pia atafanyiwa ibada katika kanisa la SDA Magomeni jijini Dar es Salaam. Na hiyo ndio ratiba rasmi ya shughuli nzima ya kuaga maombolezo na kumpumzisha ndugu yetu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tutaendelea kukupa updates mbalimbali ama taarifa mbalimbali kutokea hapa nyumbani kwa marehemu Bunju A jijini Dar es Salaam kufuatia tukio hili la majonzi ama tukio hili la kuhuzunisha kwa wanafamilia na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi ni Joel Thomas, nyuma ya kamera ni Hirali Daudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.